Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Na wakaribisheni tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya tatu ya kipindi cha Maajilio, Jumapili ambayo inafahamika kiliturujia kama Gaudete au Jumapili ya furaha. Furahini, furahini kwa sababu siku imekaribia. Ni ya furaha kwa sababu kweli tumesha tembea takriban wiki mbili sasa, wiki ya tatu tunaanza kuelekea Krismasi, kuelekea siku ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna kila haja ya kuwa na furaha kwa sababu ile siku haikawii, ile siku ipo mlangoni, ile siku imekaribia, wokovu wetu umekaribia. Hivyo yatupasa kufurahi, kufurahi katika Bwana. Masomo yetu tutakayotafakari Jumapili hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa pili na mstari wa 10 hadi wa 11. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki. Kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Somo la pili litatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 24. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Msimzimishe Roho, msimtweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Tutasoma na kusikia Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8 na mstari wa 19 hadi wa 28. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini katika yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye akiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotutuma. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule?
Yohani akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Betania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohani akibatiza.
Wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia katika masomo yetu na kama vile nilivyosema katika utangulizi, leo Mama Kanisa anaadhimisha Jumapili ambayo ni ya pekee. Jumapili ambayo ni mara moja tu kwa mwaka inatokea Jumapili ya hii. Jumapili inaitwa Gaudete kitaalamu au kiliturujia. Gaudete maana yake kwa Kiswahili ni furahini. Furahini ni kama mwaliko wa kuwa wenye furaha, mwaliko kwetu kwa watu wenye furaha. Ni neno ambalo linajitokeza katika somo la kwanza, nasema nitafurahi sana katika Bwana kwa sababu amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki. Lakini katika somo la pili pia inasema furahini siku zote katika Bwana. Na pia katika Injili ukweli kwamba Yohane Mbatizaji anamuonyesha yule ambaye yeye hastahili hata kulegeza gidamu za viatu vyake. Ni furaha kwamba ameshafika yule ambaye alikuwa anasubiriwa, yule mkombozi, yule ambaye ni nuru. Kwa hiyo katika masomo yetu ya leo tunapaswa kufurahi kwa sababu maisha yamerahisishwa zaidi. Tumejaribu kupambana wenyewe, lakini Mungu ameona amlete mwanaye ili atuelekeze vizuri jinsi gani ya kuweza kuishi vyema safari yetu hapa duniani ya kihujaji na mwisho kufika kwake mbinguni. Tufurahi basi kwa sababu tunapata huo mwanga, tunapata hayo maelekezo, tunapata huo mfano katika Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, jinsi gani tunapaswa kusafiri hapa duniani. Maneno ya Mtakatifu Isaya ya kusema kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, amenituma hivi na hivi na vile, kuwatangazia hiki na hiki na kile. Yesu Kristo atayanukuu wakati anaanza shughuli yake rasmi ya kufundisha, ya kuponya, ya kuleta matumaini katika jamii. Kwa hiyo ni furaha tunapaswa kuwa nayo kwa sababu Kristo anakuja kuleta hayo, kuja kutuponya, kuja kutufundisha, kuja kutuletea matumaini katika maisha yetu ya kila siku. Mistari miwili ya kusimamia sana ni ile ya kusema kwamba tumevikwa wote mavazi ya wokovu, kwamba wokovu ni kwa ajili yetu wote, ubagui ni kwa ajili ya wote, lakini zaidi tumefunikwa vazi la haki. Haki ni kitu ambacho tuna njaa nacho sana, hasa kwenye taifa letu. Tumekuwa tukipiga kelele siku za usoni baada ya uchaguzi, haki labda ya kutendeka, lakini katika maisha ya jamii tu ya kawaida haki hazitendeki, watu wanaminya haki za wengine na kadhalika. Katika maisha tu ya kazini kule tunapofanya kazi, labda haki pia haionekani ikitendeka. Na sehemu nyingi katika jamii yetu haki haijawa vazi letu. Tumevaa vazi la chuki, tumevaa vazi la ubinafsi, tumevaa vazi la unafiki, tumevaa vazi la uchoyo, tumevaa vazi la wivu na kadhalika. Tunapaswa kuyavua hayo mavazi yote ambayo hayafai na kuvaa vazi la haki, kwa sababu tunapovaa vazi la haki ndilo litakalotuwezesha kuishi vyema matakwa ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, kwani yule ajaye ndiye atakayetuonyesha nini hasa maana ya haki na jinsi tunavyopaswa kuiishi hiyo haki bila kuogopa, kuipigania bila kuogopa, lakini zaidi kuhakikisha kwamba inatendeka. Kwa hiyo wale ambao mpo kwenye mamlaka mbalimbali katika nyanja mbalimbali za serikali, za kanisa, za jamii kwa ujumla, mnaalikwa msisahau vazi la haki ambalo mmevalishwa siku ya ubatizo wenu, ambalo mmevalishwa siku mpoamua kumkumbatia Kristo. Hilo vazi linapaswa lionekane, lisifichwe. Usilifunike hilo vazi la haki na mavazi mengine machafu kama vazi la unafiki, vazi la chuki, vazi la uchoyo, vazi la ubinafsi, vazi la kujiona we kama Mungu mtu, vazi la majivuno, vazi la kuona kwamba bila wewe mambo hayaendi au bila wewe wengine hawana thamani. Jaribu kutambua kwamba wote tumevikwa hilo vazi Wote tuna nafasi sawa, wote tuna fursa sawa. Na kama basi wewe umeteuliwa kati ya yetu sisi, ni ili uweze kututumikia, ili uweze kutumika, ili yale yaliyo mema yajidhihirishe hapa duniani, ili Mungu ajidhihirishe katika maisha ya kila mmoja ambaye umeitwa kumuongoza au kumtumikia. Somo la pili katika hilo swala la furahini, furahini siku zote katika Bwana. Tunaalikwa kuwa watu wa kufurahi, sio watu wa kuchukia, wa kulia, wa kunungunika, wa kuteseka, wa kuhuzunika. Kuna watu katika maisha yao hawajui kufurahi. Wao ni kulia, kuteseka, kuhuzunika, kulalamika kwa kila kitu. Hebu jaribu katika hali yako yoyote ile kuwa mwenye furaha. Wanasaikolojia wanasema ukitaka kuwa kweli mwenye furaha, kwanza jikubali. Jikubali wewe ulivyo, kubali hali yako ya maisha ulionayo. Na pambana, labda kama unataka ibadilike, pambana, kama unataka iboreke iwe nzuri, pambana. Lakini usibaki kuwa mtu wa kunungunika, kujifungia na kulalamika na kadhalika. Jaribu kupambana na hiyo hali yako, kwanza ikubali, na pili pambana basi iweze kuboreka, utakuwa mwenye furaha. Ukishindwa kujikubali, ukishindwa kuikubali hali ambayo inakuzunguka, hali ambayo uko nayo pale nyumbani, labda fulani anaumwa, fulani hajiwezi, mimi siwezi hiki na kile na kadhalika. Usipoikubali hiyo hali, utakuwa mtu wa huzuni, utakuwa mtu wa kuteseka, utakuwa mtu wa majonzi, na utaelewa huu mwaliko ambao tunapewa leo, furahini siku zote katika Bwana. Tena unasema tufurahi katika kila jambo, lakini tunaalikwa zaidi katika hilo somo la pili, kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma. Ili tuliona pia katika Jumapili ya kwanza kabisa ya Maajilio kwamba tunaalikwa kusali bila kikomo. Tukeshe tukisali, tukeshe tukiomba, tukeshe tukimsubiri huyo mkombozi ambaye anakuja. Kwa hiyo tuombe bila kukoma, maana yake tuendelee kusali, tuendelee kuomba, tuendelee kupiga hodi kwa Mungu ili ajibu sala zetu, ili atutekelezee yale ambayo tunayatarajia, yale tunayoyahitaji. Kwa tunaitwa kuwa watu wa sala, wa kudumu katika sala. Kwa ili uweze kufurahi, lazima uwe unajua pia kuongea na Mwenyezi Mungu, kumkabidhi shida zako, kumkabidhi matatizo yako, kumkabidhi changamoto zako, ili aweze kuzitatua, ili aweze kukusaidia uweze kupata namna ya kutoka kwenye hizo changamoto, namna ya kuona mbele, namna ya kuona mwanga. Lakini tunaalikwa pia kushukuru, kushukuru kwa kila jambo. Somo la pili hilo nasema shukuruni kwa kila jambo. Wewe usiwe tu mtu wa kulalamika, mbona hiki kimenitokea, mbona kile kimenitokea. Shukuru hata kwa pale unapoona kabisa kwamba hakuna jema lililokutendewa, lakini shukuru basi kwamba bado uhai. Shukuru kwamba kesho unaweza ukapambana tena. Shukuru kwamba kwa nguvu ambazo Mungu anakujalia, haimaanishi kwamba ndio mwisho, bali ni mwanzo tu. Labda kile ulichokifanya ni hatua moja tu kati ya hatua nyingi ambazo unapaswa kuzifanya ili uweze kufikia kile unachokitaka. Kwa hiyo tunapaswa kushukuru kwa kila jambo, kushukuru kwa kila jambo. Tusiwe watu wa kuona kwamba hii ni haki yangu siwezi kushukuru. Hata ikiwa ni haki yako, shukuru. Tukumbuke tukiwa nyumbani wadogo tumefundishwa maneno madogo madogo ya kusema asante, kusema nashukuru, kusema asante sana. Kwa hiyo kwenye kile unachopewa, kidogo unachopewa, kile unachoambiwa, shukuru, sema asante, ili uweze basi kuongezewa au uweze kupewa kingine zaidi, au uweze pia na kesho ukiomba upewe. Kwa hiyo tushukuru, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa uhai, mshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, mshukuru Mungu kwa zawadi ya kazi ulionayo, mshukuru Mungu kwa kipato ulichonacho, mshukuru Mungu kwa watoto ulionao, mshukuru Mungu kwa mume uliye naye, kwa mke uliye naye, kwa kaka dada ulionao, babu, bibi, shangazi, wajomba, ndugu wanaokuzunguka. Mshukuru Mungu kwa wafanyakazi wenzako ambao wanakuelewa, mnaelewana. Mshukuru Mungu kwa marafiki ulionao ambao mnakutana hapa mara moja mara moja kwa ajili ya kupiga soga, lakini hata kushauriana katika mazuri. Mshukuru Mungu kwa vikundi mlivionavyo vya kukopeshana ambavyo vinawasaidia labda kuvuka mwezi. Wakati mwingine sio rahisi kwa sababu bajeti ni finyu. Mshukuru Mungu kwa mikopo ambayo inaweza kutolewa, naweza kukopa na ukaweza kujiinua kiuchumi. Mshukuru Mungu kwamba kuna watu wanaokujali. Mshukuru Mungu kwamba kuna watu wanakusaidia wakati una shida. Mshukuru Mungu kwamba ukiwa hospitalini kuna madaktari wanaweza kukutibu, Kuna manesi watakao kuhudumia. Shukuru Mungu kwamba inapotokea chochote kibaya, kuna watu ambao watajishughulisha ili uweze kuwa katika hali nzuri. Kwa kuna mambo mengi kweli ya kumshukuru Mungu, na somo la pili linatualika tushukuru kwa kila jambo. Lakini somo la pili pia linatualika kujitenga na kila aina ya uovu. Tujitenge na mabaya, tujitenge kweli na yale ambayo hampendezi Mungu, tujitenge na yale ambayo yanamdhuru binadamu mwenzetu. Kama kuna mambo ambayo tunafanya ambayo yanawaathiri wenzetu, yanawafanya wasifurahi, yanawafanya waishi maisha magumu, basi tunapaswa kuwa watu wa kuyakwepa hayo mabaya ili wengine waweze kuwa na ahueni ya maisha. Tunaalikwa pia kulishika lililo jema. Yale ambayo ni mema tunayafanya na tunatambua kwamba ni mazuri, tumealikwa kuyashika, kuyadumisha. Tunaposema tudumu katika sala, lakini tudumu pia katika kutenda yaliyo mema. Tusichoke kutenda yaliyo mema. Kama kuna jambo jema ambalo ukilifanya useme basi sasa inatosha. No, endelea kufanya kwa jinsi Mungu anavyoendelea kukupa nguvu mpaka pale ambapo utaona kwamba umeshindwa kabisa. Lakini kama Mungu bado anakupa nguvu, anakupa uwezo, pambana, endelea kudumu katika kutenda yaliyo mema. Somo la Injili. Somo la Injili linaongelea kuhusu nuru. Tukumbuke kabisa katika Mungu wakati anaumba, kitu cha kwanza kukiumba ilikuwa ni nuru, ili kutenganisha nuru na giza. Penye nuru giza linajitenga. Na Mungu yeye ni nuru. Mungu ni nuru, manake nuru ni alama ya kilicho chema, chema kabisa. Alama ya kilicho chema kabisa. Kukosekana nuru kwa kuna giza tu ni dalili za mambo kutokwenda vizuri, dalili za kwamba mwovu anatawala, dalili za kwamba hatutapiga hatua, kwa sababu kwa kuna giza, kuna hofu, kuna mambo mengi. Kwa hiyo nuru. Kwa hiyo Mtakatifu Yohani tofauti kabisa na wainjilisti wengine wa kisinoptiki, yani Mtakatifu Luka, Mtakatifu Mathayo na Mtakatifu Marko, ambao wanamuelezea Yohani Mbatizaji kama mtangulizi. Yeye Mtakatifu Yohani ni tofauti kabisa, anamuelezea Yohani Mbatizaji kama shuhuda wa nuru. Amekuja kuishuhudia nuru, lakini yeye hakuwa hiyo nuru. Amekuja kuishuhudia ile nuru ili watu waweze kuiona hiyo nuru na kuichagua. Lakini baadaye utakuta kuja kuona kwamba baada ya yeye kuwa ameshuhudia hiyo nuru, watu bado wanachagua tu giza, watu bado wanachagua maovu, watu bado wanachagua tu dhambi. Nuru mwenyewe ni Mungu mwenyewe, ni Kristo mwenyewe. Kristo anayekuja ni mwanga, ni nuru inayomulika katika giza, inatusaidia tutoke katika giza, inatusaidia tutoke katika maovu yetu, tuweze kukumbatia nuru ambayo ni mema. Yale ni mema, yale ambayo ni mema ni nuru. Na yaliyo mema hatuna shida kwamba yakionekana. Yale ambayo tunaficha ficha kwenye giza, yale yaliyo mabaya hatutaki yaonekane. Lakini kilicho chema ni nuru, kinaonekana na watu wanakipenda. Lakini kilicho kibaya tunakificha kwa sababu kinachukiwa, tunakificha kwa sababu kikijulikana kitatuletea shida. Kwa hiyo Kristo anakuja ili nuru iweze kutawala katika maisha yetu. Yohane Mbatizaji ana unyenyekevu wa hali ya juu, anajitambua kwamba yeye sio nuru. Anasema yeye anashuhudia nuru ambaye tayari iko katikati ya watu, sema watu tu hawajaitambua. Kristo sio kwamba yupo kati yetu, yupo kati yetu, sema tu sisi hatujamtambua au hatujaamua kuchagua nuru, tunaendelea kuchagua giza, tunaendelea kuchagua giza. Yohane Mbatizaji kwenye unyenyekevu wake anasema mimi ni sauti ya yule mtu aliaye nyikani, sauti ya yule mtu aliaye nyikani, yanyosheni mapito ya Bwana, yanyosheni mapito ya Bwana. Yohane Mbatizaji anajiita ni sauti. Sauti ni chombo kinachotumika ili kufikisha ujumbe au kufikisha neno. Baada ya hapo sauti huwa inapotea, haikumbukwi. Watu wanakumbuka ujumbe, watu wanakumbuka neno. Neno ndio linabaki, ujumbe ndio unabaki. Kwa hiyo neno na ujumbe ndicho kizito zaidi kuliko sauti. Yeye ni sauti tu, kile ambacho kinakuja lakini kinapita, lakini kinaacha ule ujumbe mahususi. Na ujumbe wa Yohane Mbatizaji au neno la Yohane Mbatizaji ni hili kwamba tunyoshe mapito ya Bwana. Anamwambia nani haya maneno? Anatuambia sisi, anakuambia wewe, ananiambia mimi, kwa sababu tumepindisha pindisha mapito ya Bwana.
Tumepindisha pindisha haki, tumepindisha pindisha upendo, tumepindisha pindisha huruma, tumepindisha pindisha msamaha, tumepindisha pindisha matendo ya huruma, yani kuwatendea wengine, kuwasaidia wakati wana shida, kuwatembelea wakiwa hospitalini wagonjwa, kuwatembelea maabusu, kuwatembelea wafungwa, kuwafariji wale ambao wamepoteza wapendwa wao na kadhalika. Hayo mambo hatuyafanyi kama inavyopaswa kama Wakristo. Tunapaswa sasa hivi kuyanyoosha mapito ya Kristo. Kristo anapita katika hizo njia za haki, upendo, amani, mshikamano, huruma, msamaha. Hayo ndio mambo ambayo yanamtambulisha Kristo kwetu. Na Yohane Mbatizaji anatuita sisi kati tunajiandaa kwa ajili ya Christmas, sherehe za Christmas, sherehe za kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tuyanyoshe hayo mapito. Hizo tunu ambazo tumezipindisha pindisha, hebu tunyooshe, tuzinyooshe ili Kristo anapozaliwa upya katika mioyo yetu aweze kuwa nuru kweli katika maisha yetu, aweze kutuangazia, tuweze kuziendea kweli zile tunu za umilele, zile tunu za umilele. Ndugu zangu katika Kristo, kwa hiyo Yohane Mbatizaji katika unyenyekevu wake anasema mimi sistahili hata kulegeza kidamu za viatu vyake, akijionyesha kwa jinsi gani ni mdogo kwa Yesu Kristo, jinsi gani inatupasa pia kujitambua. Yohane Mbatizaji anatambua yeye ni nani na anakiri yeye ni nani, ili watu wasiwe na picha tofauti au picha ambayo imekosewa juu yake. Watu walikuwa wanafikiri huyu ndio ule Mesia walikuwa wanamsubiria, walikuwa wanafikiri huyu ndio ule nabii ambao walikuwa wanamsubiria na kadhalika. Naambia no, hapana, mimi ni sauti tu, sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, ya nyosheni, ya nyosheni. Ni vizuri kutambua katika maisha pia kujitambua sisi ni nani, wewe unani. Hata unamuuliza wewe ni nani sasa, kama wewe sio Elia, wewe sio nabii yule, wewe sio Yesu Kristo, wewe ni nani sasa? Hata hili swali ni muhimu sana kwetu sisi. Wewe ni nani katika jamii? Je, unajitambulisha kama nani? Wengi watu wanapenda sifa, tujulikane kama fulani hata kama hatuna hizo sifa. Kama mtu akikosea kosea anamtafuta fulani, kama unaona kama umefanana fanana, unasema hata mimi mbona ni hivi na hivi na hivi. Tujitambue na tukubali utu wetu. Utambulisho wetu ni muhimu sana, na utambulisho wetu unabidi uwe sawa, uendane sawa na matendo yetu. Kuna mwanahistoria mmoja hapa, mwanahistoria mmoja maarufu sana kama Joseph Flavio au Giuseppe Flavio. Akati anaandika habari za Yohane Mbatizaji alipata kuuliza wale ambao walikuwa wamemuona Yohane Mbatizaji macho kwa macho, uso kwa uso, au waliongea naye. Akasema alikuwa ni mtu mwema, alikuwa mtu mtaratibu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anahimiza kweli wana wa Israeli kutenda mema, alikuwa anahimiza kweli wa jamii iliyomzunguka kutenda haki, kutenda yaliyo mema na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali yake ya kupenda yaliyo mema, kuwa mtu mtulivu, kupenda haki na kadhalika, watu walimchanganya kidogo na Kristo. Walifikiri labda huyu ndio Kristo, huyu ndio Masia, huyu ndio yule nabii tunamsubiri. Kumbe yeye anakiri mwenyewe kusema hapana, la hasha, sio mimi, mimi ni sauti tu. Unyenyekevu wa aina gani? Ndugu zangu, na sisi tujitambue jinsi tulivyo, tutambue sisi ni wakina nani. Ukiulizwa wewe ni nani, uwe rahisi kusema wewe ni nani. Usipende kujikweza, sema kile ulicho na unachokisema kiwe kimeendana kabisa na matendo yako, kiwe kinaendana na matendo yako. Watu wasikuchanganya na mtu mwingine ambaye wewe siye, na wakikuchanganya uwe mwepesi kusema mimi sio huyo mtu. Mara nyingi tunataka kusema mambo mazuri tuseme basi ni mimi, ni mimi, ni mimi. Hapana, tuwe watu wa kweli katika kusema sisi ni akina nani na kutambua kwamba nafasi yetu katika jamii ya kutambulika sisi ni akina nani itategemea na matendo yetu ya kila siku, ya kila siku. Sasa ndugu zangu katika Kristo, Yohane Mbatizaji anapomuonyesha yule ambaye ni zaidi yake, anasema mimi sio kitu, mimi sio hao ambao watu mnaowategemea, mimi nabatiza kwa maji, akija yule ajaye atabatiza kwa Roho, atabatiza kwa Roho, kuonyesha kwamba hata ubatizo wake ni high quality. Ni mtu ambaye kwa sababu anatoka kwa Baba anakuja na mamlaka yote. Kwa akitubatiza kwa Roho Mtakatifu manake tunakuwa na Mungu ndani mwetu. Sisi ambao tunabatizwa kwa Yesu kupitia kwa Yesu Kristo mwenyewe, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kupitia Yesu Kristo tunauvaa umungu. Na swali lile linakuja pale, Mungu ni nani? Mungu ni upendo.
Mungu ni nuru. Tulipata wapi? Wakati wa ubatizo wetu. Tumealikwa kushiriki katika umungu kwa njia ya ubatizo wetu. Nakumbuka zile tabia tatu za mtu ambaye anabatizwa. Kwa ubatizo unaitwa kuwa nani? Unaitwa kuwa mfalme, unaitwa kuwa nabii na unaitwa kuwa kuhani. Haya yote kwa pamoja yanatualika kuingia katika umungu wa umungu au katika umungu wa Kristo, kwa sababu Kristo mwenyewe alipokuja amekuja ili atuambukize ule umungu kwa kuishi pamoja nasi na kutuelekeza yaliyo muhimu ambayo yanatupasa kuishi hapa duniani kama mahujaji. Ndugu zangu katika Kristo, kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu kwa sura na mfano wa Mungu, tayari tuna ule ufanano wa Mungu ndani mwetu, na kasoro kitu kimoja tu ambacho masomo leo yanatuambia, tuwe watu wenye furaha, lakini zaidi tuwe watu wa kukumbatia yaliyo mema, tuyashikilie yaliyo mema, tuwe watu wa kudumu katika sala, maanake maongezi na Mwenyezi Mungu. Tuwe na watu ambao tunajitambua sisi ni wakina nani na matendo yetu yaendane na utambulisho wetu. Na zaidi basi tunyooshe mapito ya Bwana. Anakuja, baki siku chache sana, akija akute mapito yake yamenyoka. Na mapito yake tulishasema ni yapi? Sisi ambao tumepindisha pindisha mapito ya Bwana ambayo ni mapito ya haki, upendo, huruma, msamaha, mshikamano, na mengine ambayo yanaendana na hayo katika utu wetu, basi tunaalikwa kuyarudia, tubadilike, tuyarudie, ili Krismasi tukute tukiwa viumbe wapya na Kristo aweze kupata makao kwetu. Mungu awabariki sana, nawatakia sikukuu njema au Jumapili njema ya furaha. Tufurahi sote katika Bwana, kwa maana ufalme wake umekaribia, kwa maana yupo mlangoni kabisa, kwa maana anatuletea yale yote ambayo tumekuwa tukiamisi. Tumsifu Yesu Kristo.